Simba.
Simba wapi? Kwangu mimi namuona kama swala mdogo mdogo vile.
Simba.
Huyo Simba unamuona kama swala mdogo mdogo.
Eh?
Eh.
Simba nani bwana yule? Yule atakuwa Simba kwanza yule. Yule wenyewe kinyonga tu yule. Yule ana sio Simba la ni yule kinyonga.
Huyo Konde Boy bado sana.
Huu mchele au chenga hii? Huu mchele au chenga hii?
Wewe usianze kutaka kutuongopea.
We wanafiki nafiki watu wakupakazia yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.
Mwambino anaoa, anakuwa miongoni mwa watu ambao wanaishi kwenye ndoa.
Mwambino haoi, futa kauli yako, narudia tena, hawezi kuoa. Nyinyi mnadanganywa. Mnadanganywa, wanataka kuwa brand wasanii wake. Wasanii wamepotea, hawajulikani, hawaonekani. Wengine ndio hao wanaondoka. Rayvanny nani, Lavalava hajulikani, ardhini au mbinguni yupo. Sijui nani, wote hawaonekani. Yule nani yule mtoto wa Hadija alikuwa hajulikani. Kwa hiyo kaamua kutafuta platform nyinyi mnapenda umbea, kwa anadanganya nao. Haoi. Hakuna mtu anayeoa wa vile. Mimi ninaikwambia. Narudia tena, hawezi kuoa. She, mimi nipo kwenye ndoa. Mtu akitaka kuoa, she, mimi mtu akitaka kuoa najua kwa sababu umeoa.
Boss kudate na kufanya kazi ni tatizo.
Yule bado kuna vitu hajamaliza. Niamini mimi. Mimi ni mtu mzima, nimekula chumvi nyingi. Umri wangu mkubwa. Najua maisha. Nimepitia vihunzi vingi, najua maisha. Yule bado mtoto. Bado mtoto hajui maisha, yupo ndio sasa hivi yupo ashababi. Tunasema Qur'ani inasema ashababi al-nusul majnun, ujana ni nusu waenda wazimu. Yupo kwenye ujana, hawezi. She, sisi watu wazima tunajua kwa sababu ni mtoto, kuna vitu anafanya, anawacheza shere nyinyi watoto wenzie. Lakini kwa sisi watu wazima tumeenda shule, tunajua hakuna ndoa. Huyu akioa, njoo moja kwa moja nyumbani kwangu Bahari Beach, niambie Mwijaku huyu bwana kaoa, vua.
Unatupa ahadi gani hapo akiwa jamaa?
Ndio maana nakwambia akioa na kuruhusu na kutumia location ikae ya mwaka mmoja. Siku ameoa njoo getini kwangu, gonga Mwijaku njoo, tunaanzia hapa mji mzima.
Sheria haziruhusu hivyo Mwijaku kulizungumza.
Nakwambiaje? Akioa nifuate getini kwangu. Mimi si nimekwambia? Njoo Mwijaku, nataka tekeleza ahadi. Ili akiwa ameenda namwacha mke wangu akioa.
Kwamba Mwijaku kunasemekana kwamba Mama Khadija Kopa tayari kashachukua mali. Huyo anataka.
Shekhe, wewe nisikize mimi hapo. Wewe mtoto bado. Mimi mtu mzima nipo kwenye ndoa. Mimi mtu mzima nipo kwenye ndoa, najua ethics. Ukinitazama tu usoni najua huyu anaoa huyu haoi. Sio muoaji. Zile nyimbo mnachezwa shere, kuna nyimbo atoe hizi ziende mjini. Kwa sababu walikuwa wameshatoa nyimbo haziendi mjini. Nyimbo hazifiki hata Mburahati. Wewe nyimbo Mwambino anatoa nyimbo inaenda kushindana na nyimbo ya Mataluma kweli? Nyimbo ya Mataluma zinashindana, mchiliko wa Mataluma. Sijui nani Mchizi Mox. Wewe Mchizi Mox katoa nyimbo na katoa nyimbo wanashindana. Sasa hebu angalia mtu unakwenda kushindanisha on trending yeye na Mchizi Mox. Yeye na Mataluma. Lazima afanye vile. Wamekaa kikao, mama tubebe ili mtoto aende. Kulikuwa hamna namna. Mama akasema kweli ugali unapungua hapa. Mama naye kaongea pale. Sheikh, mimi nakwambia hakuna ndoa. Nyinyi vijana, yule bado sasa hivi na ndio kiama chake. Kiama katumia kiki zote. Kwani kuoa uliambiwa leo? Kuoa leo?
Lakini huenda atawezana na Mswahili mwenzie.
Wewe Mswahili mwezi, kwani alikuwa na wazungu? Alikuwa na wazungu? Alikuwa malipo ni hapa hapa duniani kwa Mungu mahesabu. Shehe yule sio muaji. Mimi niwaambie nyinyi hapa. Tayari anapotea na kila kitu wanasema kina mwanzo, kati na mwisho. Huu ndio mwisho wake. Hakuna mtu anaweza kufocus kwenye vitu sita hata siku moja kwenye maisha. Lazima ufocus na kitu hichi. Kapambana na Harmonize. Sasa hivi mwenyewe anaanza kumtext Harmonize, mara anamDM, mara anamfanya nini? Anataka nini?
Anakutumia DM kwa Harmonize.
Anamtumia, anamtumia. Anamtumia DM Harmonize.
DM moja ambayo ulisoma Mwijaku kulikuwa na nini?
Oh, tushirikiane tufikishe muziki. Leo ndio umeona ushirikiane na Harmonize. Kwa yale ulomfanyia baada ya kuyaongea. Kwa anataka kuyaziba yale kufanya tunashirikiana na Harmonize.
Na Mwijaku hapo alitoa ushauri gani hapo?
Niambia Harmonize hapana. Of course Harmonize ujana, Harmonize ana moyo wa kusamehe. Harmonize ana moyo sana wa kusamehe. Mimi nikamwambia Harmonize, don't ever do that. Ukifanya hivyo ndio unakwenda kufukiwa. Kama mtu alifanya yale uliyotuambia, kwa sababu yale uliofanyiwa mimi nimeacha, ingekuwa mimi hapa nisharudi Kigoma. Niambia umesurvive vipi wewe umeweza kukaa hapa?
Lakini Makonde kapambana.
Kapambana. Kwa hiyo ukirudiana naye sasa hivi, unajua mimi niliwahi kusema siku moja, mtu mmoja anapoondoka kwenye maisha yako amekuumiza, akaja akakuomba msamaha, akaomba nafasi ya pili, ni pale ibilisi anamtuma kuangalia kama bado wewe ni mpumbavu au umekuwa upumbavu wako. Kwa hiyo ukimkubalia maana yake wewe ni mpumbavu. Mimi nikamwambia Harmonize focus. Alikuwa akuposti kwenye media yake, alikuwa apigi nyimbo zako, Anakuona unazidi kushine. Wasanii wakubwa wakubwa wanaomba collab. Kina Burna Boy, kina nani, kuna mshipa kafanya na Burna Boy wakiuachia mbingu na ardhi.
Mwambino lazima akae.
Akae mara ngapi yule? Sio mshindani wake sasa hivi bwana wewe.
Sasa Harmonize anashindana nani hapa Tanzania?
Harmonize hapa Tanzania anashindana global. Harmonize, Alikiba wanashindana global huko. Wanashindana kina Wizkid, kina Harmonize. Hapa watu wa ndani, hapa washindani wa ndani. Mshapata Masauti Entertainment ambayo Fasi Masauti ndo anashindana na Diamond sasa hivi, ndo anashindana mchuano mkubwa yeye na Diamond. Kina Mataluma angalia, ingia YouTube, wewe nyimbo ya Mataluma ile imetoka ndo ya Diamond imekaa. Na Harmonize ndo mtu pekee anaweza kutambia laleni saa 12 watoto tukalala. Ndio mwenye uwezo huo. Ametuambia niko single, wote tukasema uko single pole. Leo asubuhi kaamka akasema siko single, na wote tumesema hayuko single. Ndio pekee, ndio msanii pekee mwenye nyota hiyo, hakuna mwingine. Hivyo Harmonize aseme leo kesho nataka wote mlale saa 12, kuna mtu atabisha? Mwambie mwenyewe atalala saa 12. Kwa sababu tayari Mungu amempa kalma hiyo. Unajua ni kalma. Mimi kipaji cha Harmonize siwezi kukichukua mimi. Wala wewe huwezi kukipata kipaji cha Harmonize. Na kipaji changu mimi huwezi kukipata wewe. Mungu amempa power Harmonize. Ya Harmonize anaweza kuweka kitu Insta story hadi Nigeria, Marekani, ulimwengu mzima unaenda na hiyo story kwa sababu ni Mungu amempa kipawa. Mmoja alisema yuko single dunia nzima, sio nyinyi tu hizi na TV zenu. Nenda katika ma station makubwa Marekani, Nigeria.
Leo Mwijaku ulishtuka.
Of course ni ana kipawa. Lakini asubuhi kaja amesema sipo single. Na mimi nataka nimwambie basi Harmonize semaje? Kesho amka tuambie tulale saa 12, tutalala. Kwa sababu hatuwezi kukataa, utakata vipi wewe?
Okay, Mwijaku.
Kwa sababu ukilala ukiamka ni Harmonize, the only brand ambayo unaweza ukasafikia. Wewe nisikufiche. Kuna watu wanatoa nyimbo zao, Mwambino wewe, Mwambino wa kumdm Harmonize, wa kuomba ridhaa kwa Harmonize, tukae tutengeneze gurudumu, muziki ufike mbali 2022 tuanze upya. Wa kuandika maneno. Nimwambia Harmonize screen capture twende nayo, hapana Mwijaku nitamdhalilisha. Mwambia acha twende sisi tunakuwa na usimjibu, hajamjibu. Ila mimi ninachomuomba Harmonize kupitia hizi ndugu yangu, huu ndio wakati wa kutengeneza mbegu.
Kachotara fulani.
Wachotara tupate afkasi wanaita 0.5. Ndio sehemu pekee. Ukichezea hapo utakula na maji. Sehemu pekee ya kumtuliza mwanamke ni kumzalisha.
Sawa sawa.
Mzalishe Brianna, tupate mbegu, hata tusafishe ukoo. Unajua kuna sehemu nyingine unasafisha ukoo kutokana na mbegu.
Mbegu.
Hey, safisha mbegu tusafishe ukoo. Mzalishe Brianna my brother.
Na hii lazima Mwambino aige.
Ah, sasa unauza taarabu Pemba tena. Unaweza kufanya Brianna wanawake wa Mwambino 24, wale tunawajua na tusiwajua. Brianna mmoja. Brianna mmoja
Wanawake Mwambino 24.
tunawajua na tusiwajua. Kwa nafikiri Mwambino hapendi maisha anayoishi.
Hujanijibu swali Mwijaku.
Nakuja kujibu. Unafikiri Mwambino hapendi maisha anayoishi Harmonize? Hapendi kuishi kwenye mjumba mkali, hapendi kuishi kwenye swimming. Alafu kwenye swimming anakaa mtoto kama rangi hivi, hata jua likipiga hata ukiwa na techno wherever, rangi inaonekana. Unafikiri hapendi? Hana kumweka kwenye swimming. Utamweka nani? Ukimweka kupiga na techno mtu kama mbua. Lakini angalau mtoto hataki kaa kimsukuma kule, rangi inaonekana, unywele unatetea. Harmonize anaishi jamani, tumheshimu. Tumheshimu, anaishi. Wa moto, mwana wa moto. Kikubwa jamani, kikubwa tumuombeni Harmonize. Alituambia kuna mafunye funye kule, watu wengine wakanyosha mdomo, mmeona. Jana kikao Rayvanny wanakaa, Rayvanny kulalamika ule. Wakulia, Vanny Boy mnamjua nyinyi, wakulia.
Inabidi Harmonize amsaidie.
Anatetemeka. No, Harmonize msema lazima aende kwenye public amwombe radhi Harmonize. Wakati Harmonize anatoka anaongea maneno alimdhihaki. Alimdhihaki. Nimemwambia muombe radhi Harmonize, urudi uanze kwa kishindo. Failure to do that you are in trouble. Anapotea. Kwa sababu huwezi kuamini. Harmonize toka ametoka amekuwa mkubwa. Toka ametoka amekuwa mkubwa.
Biggest artist amekuwa mkubwa.
We imagine Mwambino na vile kujimwomba Faikoto wakumwomba kumwambia Harmonize tushirikiane tupeleke gurudumu la muziki mbele.
Au ndo nataka ampe mkono nini?
Na ndio hawezi kukubali. Sasa Harmonize ni mjanja, akamwambia mimi gurudumu nalipeleka ili bila with or without you nalipeleka. Nani asijua Harmonize anatupeleka mimi? Nyinyi hapo nyinyi mngeungana mngesema Harmonize iachie nyimbo na Burna Boy. Tungeungamana wote tunasema tunaandamana tunaenda pale Konde Gang. Pale tunasema achia, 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 tunaandamana, anaiachia ule. Sema Harmonize wewe amua tu ale neno. Lakini akiiachia hiyo dunia inasimama.
Sasa.
Mimi nimepata nafasi ya kusikiza Mgoma na Burna Boy.
Bonge la ngoma. Ni mapiano ama ni style gani?
Sio mapiano, kila mtu ka play part yake, yule ka play ki Nigeria au ka play ki Bongo Flava. Kaua sana umo Makonde, kaua sana. Kaua sana. Sasa kwenye video kuna sehemu moja kama vile shati ana bang ile. Unajua ile nyimbo ya Lean Back. Sasa yeye na Burna Boy amesimama pembeni kama sasa unajua ana mwili fulani Harmonize. Sasa tumbo amekata, afu pamejaa. Sasa akiwa na sumu hivi, Burna Boy anamwangalia hivi, ah bwana bonge moja la video yule mtoto. Yaani akiiachia ile dunia imesimama. Na mtu atakayepata bahati kufanya naye exclusive ya hiyo nyimbo.
Shukrani sana.
Bilionea.
Shukrani sana Spika wa bunge ambaye kula hazikutimia.
Bilionea.
Shukrani sana.
Bwana, nikushukuru sana na pia nitumie ukurasa huu kwanza kukupongeza wewe kijana, ulikuwa unaona umenisupport sana kabisa. Inshallah, inshallah nikumbatie mdogo wangu. Dua yako iwe makbul. Dua yako iwe makbul.
Sasa.
Simba. Simba wapi? Kwangu mimi namuona kama swala mdogo mdogo vile.
Simba.
Huyo Simba unamuona kama swala mdogo mdogo.
Simba nani bwana yule? Yule atakuwa Simba kwanza yule. Yule wenyewe kinyonga tu yule. Yule ana sio Simba la ni yule kinyonga.
Huyo Konde Boy bado sana.
Huu mchele au chenga hii? Huu mchele au chenga hii?
Wewe usianze kutaka kutuongopea.
We wanafiki nafiki watu wakupakazia yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.